Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti pindi tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe Hatua TV tunapatikana Instagram kwa jina la Hatua TV, Facebook page yetu ni Hatua TV. Ukitufuata huko kwa maoni, ushauri na mambo kadha wa kadha unaweza tukazungumza. Lakini hapa YouTube ni Hatua TV, unaweza kuungana na familia kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Nimekuletea moja ya habari ambayo wasanii, mastaa, lakini pia na wadau tofauti tofauti wamebubujikwa na machozi na kuonyesha ni kwa kiasi gani wanaumizwa na yale ambayo Wema Abraham Sepetu amekuwa akiyapitia mara baada ya kukosa ama kutokuwa na mtoto wa kumzaa mwenyewe. Na hii inatokana na baada ya kusherehekea siku kubwa kabisa ya kutimiza miaka 2 ya mtoto ambaye ni wa mpenzi wake anaitwa Lola, ambaye anaishi naye nyumbani pia, na yeye mwenyewe anasema ni sehemu ya furaha na faraja kwake kwa sababu akimuona ana feel kama tayari ana mtoto ndani. Sasa kwa kuthamini na kutambua mchango wa watu ambao wanamuonea huruma, ameamua kushare na kuwashukuru Watanzania kwa hiki ambacho wamemfanyia, na akisema kabisa sasa na yeye amepata faraja yake kubwa kabisa. Ameshare katika ukurasa wake wa Instagram picha tatu, moja ikiwa inamuonyesha akiwa na Lola, nyingine yeye mwenyewe akiwa amekaa na nyinginezo. Akasema maombi yenu ni mengi na makubwa sana, akaweka alama kulia na kusikitika. Mi naomba niseme tu asante. Nawaza tu kwa mbali ndo Allah akasikia maombi yenu na atende jambo na kutenda jambo. Uwi, mi sijui bana. Lakini mbali na yote moyo wangu umejawa na furaha nyingi sana. Sina kikubwa cha kusema, basi ninacho, sina lolote maskini ya Mungu, ila nina furaha mwenzenu. Unaweza kosa vitu vingi sana, ila Mungu akaamua tu kukufariji kwa namna yake. Faraja hiyo ninayo, alhamdulillah. Mungu nitunzie hii faraja yangu ibakie tu. Akaweka alama ya kulia, akamweka, afu baadaye akamtaga, akaweka hashtag Lola is two, kwa maana kwamba anamuomba Mungu amtunzie Lola abaki milele, yani aishi naye, ikiwezekana baba yake akubali kubaki na yeye muda wote. Watu kibao wameandika comment za kumpa pole Wema, lakini pia za kumtakia kila lenye heri, wengine wakimpa pole. Kwa mfano Diva the Boss akasema my baby one my baby one day yes, akamtagi Wema. Anasema nafikiri Mungu anajua zaidi, mashallah, sema looking pretty as always, amesema kwamba unaonekana vizuri kama siku zote. Mwingine anasema amen amen, Mungu na akupe hitaji la lako Shuna, in Jesus name, amen amen. Mwingine anasema oh, dada yangu Wema umeandika maneno mazuri, Mungu wetu huyu huyu, nina imani ipo siku yetu na sisi atatukumbuka. Huyu akaweka alama ya kulia kabisa afu na love. Huyu akasema kwa Mungu hakuna kubwa kipenzi, kikubwa subra tu kipenzi, Allah atatenda inshallah. Huyu mwingine akamwambia hivyo. Haikuishia hapo, jumbe ni nyingi sana. Kwa mfano huyu anasema chimimba jamani. Huyu mwingine akasema mbona pana fumbo, I'm overthinking guys, like kuna kitu ambacho my comment can make me active for some months. Nimesikia kitu, huenda Wema tayari jibu, Mungu amejibu. Mwingine anasema watoto wengine wanakuja ndani ya ndoa, hebu ifunge uone miujiza ya Allah. Mwingine anasema I'm from Uganda and I pray for this Wema woman to have a triplets like I know her personally. I have never seen anyone with her heart. Never. Huyu anamaanisha kwamba mimi natokea Uganda, namuombea apate mapacha hata watatu. Kama ambavyo namfahamu kiundani. Simfahamu, lakini sijawahi kuona mwanamke yeyote mwenye moyo kama Wema hata siku moja. Wanasema you are so gorgeous. Huyu mwingine akasema acha shobo unenepe we mshamba. Kama kawaida hawakosekani wengine. Na huyo utagundua kwenye comments za watu kibao peke yako ndio unakuja kujitokeza na kuweka tusi. Sometimes inakuwa ni ngumu kidogo. Naona pia watu wakaluka naye na wakamjibu. Sipendi kusoma hizo comments kwa sababu zina matusi. Mwingine anasema chimama yake Mungu ni mwema. Huyu anasema one day na wewe utakuwa hivyo. Huyu anasema faith, kwa maana ya imani ndio kila kitu. Hauna mambo mengi ya kufanya zaidi ya kuamini tu kwamba Mungu anaweza kukupa muda wowote.
Comments ni nyingi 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 mno, na watu wengi wanamtakia kila lenye heri Wema Abraham Sepetu. Hii ina maana kubwa sana kwa upande wake. Ni kweli Wema ni mtu ambaye amekuwa akilia, amekuwa akiumia na amekuwa akizungumza mara nyingi sana kwamba anatamani kuwa na mtoto siku moja, anatamani na wewe aitwe mama siku moja, anatamani ifike mahala aonekane wazi kabisa kwamba kuna kipindi na yeye alifanikiwa kulea mtoto aliyetoka kwenye tumbo lake. Kama alivyozungumza huyu dada wa kutoka Uganda, kitu ambacho kinamtofautisha Wema na watu wengi sana ambao Mwenyezi Mungu hajabahatika, I mean, hajawabariki kupata watoto wa kuwazaa, ni kwamba Wema yuko tofauti sana. Kwanza hachukii sana watu wakimsema, kwa sababu anasema nimeshalia vya kutosha, hata mkinitukana kwamba mimi mgumba sina mtoto, it's okay. I know kuna siku Mwenyezi Mungu ataruhusu. Lakini si hilo tu, jambo lingine ambalo Wema linamtofautisha zaidi na wengine ni kwamba yeye ana upendo mkubwa sana akiona watoto. Kidogo inakuwa ni tofauti kwa sababu wengine akishaona mtoto atampenda kwa kumtizama, lakini akigundua si wake anamchukia na kujenga chuki. Wakati mwingine huwa tunamhukumu sana Mungu na kumshtakia kuliko kumshukuru kwa vile anavyotupa. Kwa saizi nadhani alichojifunza Wema ni kushukuru kwa kile alichonacho mkononi na kumuomba zaidi na zaidi ili apate kilicho bora zaidi ya hiki alichonacho sasa. Kiukweli, tuende mbele turudi nyuma, ni rahisi sana kuzungumza na mtu akakueleza namna ambavyo anahisi ndani ya moyo wake, namna ambavyo anajisikia, lakini ni vigumu sana kujua kiwango cha maumivu ambacho anapitia akiwa peke yake. I used to have that kind of woman. Si kwamba alikuwa ni wangu, lakini nimejaribu kukaa nao karibu. Wengi wanakuwa na majuto, ni watu ambao hawana usingizi wa mara kwa mara, wana mawazo muda mwingi, na bahati mbaya zaidi pindi tu atakapoona mtoto mchanga ama mtoto mdogo, basi ndipo ile huzuni yao huongezeka maradufu. Si kwa sababu wao wanapenda, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine anakuwa bado hajaruhusu wao na wao kuitwa mama kama ambavyo imekuwa kwa wengine. Kikubwa kama walivyozungumza wengine kwenye upande wa comments ni kuendelea kuamini, kumwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye muweza wa kila kitu. Mwenyezi Mungu ndiye mpangaji wa kila jambo, na akiruhusu yeye basi hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikashindikana. Naamini unaweza kuwa na maoni zaidi ya kumweleza Wema, lakini pia nampongeza yeye mwenyewe kwa kukumbuka kuwashukuru watu ambao wanamwombea mema, wanamtakia kila lenye heri, na wale ambao kwa namna moja ama nyingine wanampenda to the maximum. Kwa kweli hii ni zaidi ya upendo, na hakika huu ni upendo mkubwa kabisa kutoka kwa Watanzania. Hii ni Hatua TV. Una maoni gani? Unaweza kaacha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana na notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Ukipenda hii video like, share na ndugu jamaa na rafiki, na mwambie Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Kwa maoni, ushauri tunapokea. Hii ni Hatua TV with you everywhere.